Ya bana, inakuwa vipi mwana Swahili TV na Habari 254 TV, achia mbali Bonga Tube Media, karibu kwenye makala hizi. Wakati huu tuko katika uwanja wa Nyayo International Sport Center ndani ya gatuzi la Nairobi. Kwa hiyo siku ya leo tunadadavua vitu vingi ambavyo vinafanyika. Kuna mtanange ambao tunausubiria katika uwanja huu, Nairobi United dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo nimepata nafasi muru wa kupiga longalonga za hapa na pale na mwanadada mpambanaji amependeza kupitiliza. Inakuwaje dadangu?
Poa.
Awali ya yote, hebu tafadhali nipe utambulisho.
Naitwa Memorasia Sylvester, natokea M15 TV online media ya kule nchini Tanzania.
Mchuano wa leo unauchukuliaje?
Kwanza kabisa ni mechi nzuri ukilinganisha na rekodi ambayo ukiangalia kwa Azam pamoja na Nairobi United, ni timu ambazo hazijapata ushindi kwenye mechi zote ambazo wamecheza mbili kwenye hatua ya makundi.
Naam. Naam.
Ni mechi yao ya tatu ambayo wanakwenda kucheza na hawajapata ushindi. Kwa hivyo Nairobi akiamini kwamba anaweza kupata matokeo kwenye uwanja wake wa nyumbani, lakini Azam FC na wao wanaamini wanaweza kupata matokeo kwenye uwanja wa ugenini ambapo wanaamini kila kitu ambacho wamekipanga ama mipango yao, ndio maana walitoka Dar es Salaam mapema, namaanisha Tanzania, kuja huku kwa ajili ya mchezo huo. Ni kiasi gani kwamba wameweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwenye mchezo wa leo.
Labda tukiangalia ile hali ya Azam FC kupata matokeo chanya, kwa maana wakati fulani kama huwa tunaongelea matokeo huwa tunaangalia kikosi kizima na vile vile benchi la ufundi. Unaongeleaje ile hali ya Aishi Manula na Fei Toto kuwa katika kikosi kizima?
Aishi Manula ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye mashindano haya kutoka akiwa kwenye timu yake ya Simba alivyotoka Simba kuja Azam.
Naam.
Kwa hiyo Azam na wao wanamchukulia kama mchezaji ambaye ana experience kubwa na wanaweza wakamtumia kwenye mchezo wa leo. Kwa Faisal pia ni hivyo hivyo, na yeye ana uzoefu kwenye mashindano haya, lakini pia ni mchezaji mzuri na mkubwa, na nimefika mpaka hapa Nairobi wanamtaja kama ni mchezaji ambaye ni hatari kwenye kikosi cha Azam FC. Kwa hivyo Azam kuwa na kikosi ama wachezaji kama hao inawasaidia pengine kuelekea kwenye mchezo huu wa leo.
Naam. Na ukiangalia vizuri unapata kama kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia. Wote Nairobi United na Azam FC wote ni limbukeni, ndio. Lakini kuna zile pembejeo ambazo huwa wanaweka kuhakikisha kuwa mambo yako sawa. Benchi la ufundi limewajibika. Lakini kuna wakati fulani pia huwa wanasema kuwa halali ya mbuzi ni kula kwa urefu wa kamba shingoni. Wewe kwa mtazamo wako nadhani kati ya Azam FC na Nairobi United, nani atabaki kuwa wigo na nani atabaki kuwa mzigo kati ya wawili hawa?
Naipa nafasi kubwa Azam FC.
Azam FC.
Yeah.
Kisa na maana?
Kisa na maana Azam ni timu ambayo naifahamu na timu ambayo naifuatilia kwenye ligi ya Tanzania. Ni timu ambayo inafanya vizuri sana na ina ushindani mkubwa zaidi. Kwa Nairobi sijafuatilia vizuri, lakini wao kwa namna ambavyo nimepata taarifa zao, ni timu changa ambayo haina uzoefu sana kwenye haya mashindano na imeingia hivi karibuni kwenye haya mashindano na ni mara ya kwanza kuingia.
Naam.